Salaam kuja Dodoma. Kwa hiyo wananchi wameona hiyo ni sababu kubwa sana ambayo inamfanya Mheshimiwa Rais aliyoko madarakani kwamba anaweza akashinda kwa asilimia hizo nilizozisema. Lakini jambo lingine wanasema amefanya shughuli nyingi za kimaendeleo. Kwa upande huo huo wa usafiri wa reli aliweza wanasema kuna mabehewa kwenye hii reli ya zamani, mabehewa kama 200 hivi yamekuwa yanatumika kutoa huduma za usafiri kwa maana ile treni ya zamani. Na kuna baadhi ya mambo yameonekana kuwa rahisi sana kwao kwenye mambo ya usafiri huu wa reli kwa maana ya SGR, lakini pia hii reli ya zamani. Waandishi baadaye nitawaruhusu muulize maswali kuhusiana na hichi ambacho nakisema. Lakini pia jambo lingine kubwa ambalo limefanya serikali ya Mheshimiwa Rais Samia kuweza kukubalika na kuwa na vigezo kwamba itaongoza na itashinda kwa kiwango kikubwa hicho cha kura ni mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere megawatt 2115. Wanazungumza kulinganisha na zama zile na zama za sasa, angalau wanasema matatizo ya umeme yamepungua kwa kiasi kikubwa sana, kukatika katika kwa umeme. Na wanasema umeme ukikatika maana yake ni miundombinu tu ambayo labda wanarekebisha kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania wameona ni vema kuendelea kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu anaelekea kutibu donda ndugu la mambo ya kukatika katika kwa umeme katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini jambo lingine ambalo wananchi wameonesha imani kwa serikali yao ni uboreshaji wa shirika la ndege Tanzania ATCL. Wanasema imesaidia sana pia kuongeza hadhi ya nchi yetu kulinganisha na miaka ile, kwamba Tanzania sasa inajivunia usafiri wa anga kwamba ina ndege zake yenyewe. Zamani, maana wananchi pia lazima tuwe tuna review kidogo. Tanzania tulikuwa tumezipeleka hizo ndege zilikuwa zimekodishwa na shirika fulani ama kutoka Afrika ya Kusini ambao ndo walikuwa wanaendesha hili shirika letu la ndege, lakini serikali hii na serikali iliyopita wameboresha kwa kiasi kikubwa sana na kutoka kukodishwa na wageni kutoka nje na kuendeshwa na taasisi ya Watanzania wenyewe. Kwa hiyo usafiri wa anga umemwongezea Mheshimiwa Rais wetu nafasi kubwa sana katika uchaguzi huu unaotarajia kufanyika mwaka huu. Kumbuka kwenye umeme idadi ya vijiji Tanzania ni 12,345, lakini mpaka sasa vijiji 11,688 vina umeme. Ni vijiji vichache sana ambavyo vimebaki kwenye hatua hii ya umeme. Lakini jambo lingine ambalo wananchi wameonekana kulizungumzia sana, ndugu wananchi wenzangu na Watanzania wenzangu, wanasema Mheshimiwa Rais ameboresha kwa kiasi chake ujenzi wa hospitali za halmashauri zaidi ya 127 na ameongeza vituo vya afya karibu 98 na amekamilisha maboma ya zahanati karibu 589 nchi nzima, na pia ukamilishaji wa wodi za mama wajawazito na watoto katika jengo la Sewahaji pale Muhimbili, ukarabati wa majengo 26 wagonjwa mahututi ICU, na pamoja na matengenezo Na uboreshaji wa afya ya uzazi hospitali ya rufaa ya Mbeya. Ni baadhi ya maneno machache ambayo baadhi ya wananchi wanazungumza wenyewe kwamba kuna vitu vimefanyika kwa upande wa afya vikubwa sana, lakini baadhi ya watu pengine hawajaelezwa vizuri au hawaambiwi. Lakini kwenye upande wa elimu, wananchi hao hao walitoa sababu kwa nini Mheshimiwa Rais anaonekana kuongoza kwenye utafiti huu kuelekea uchaguzi mkuu kwamba atashinda kwa asilimia 91 plus. Kwenye upande wa elimu bure, kumbuka serikali iliyopita ilikuwa inasomesha watoto wetu ama vijana wetu kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Alivyoingia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akaongeza elimu bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha 6. Na ameongeza vitabu vya kiada vingi sana, karibu milioni 15 9 na 515, na vitabu kiongozi vya mwalimu karibu milioni 5 38,600 kwa masomo yote ya darasa la 6 la 7, ili kuimarisha uwiano kati ya kitabu na mwanafunzi ama mwalimu na mwanafunzi. Ujenzi wa shule mpya za sekondari 263 nchi nzima katika kata zisizokuwa na sekondari za kata. Unajua hapa kuna watu, kuna vitu vingi sana wavisemi. Rais Samia Suluhu Hassan kwa upande wa elimu amefanya vitu pia vingi sana. Kwa mfano mimi tu kule jimboni kwangu kuna shule moja kali sana, na tulikuwa tunapita, ukipita barabarani hivi karibu kila jimbo utakutana na shule moja nzuri sana, ama katika kila wilaya, tuzungumzie wilaya, kuna shule ambazo zimejengwa nje ya zile zilizokuwepo za kata za zamani, na ni mashule mazuri sana. Hata kwenye ziara yake aliyokuwa Tanga kule, kuna baadhi ya shule ambazo ukiziona tu kwa muonekano unaona kabisa serikali hii kuna kazi inafanya. Ujenzi wa shule mpya 263 za sekondari nchi nzima katika kata zisizokuwa na sekondari. Ujenzi wa shule 10 kati ya lengo la shule 26 maalum za bweni za wasichana kwa masomo ya sayansi. Kutolewa kwa mafunzo ya walimu 10,000 wa sekondari wa masomo ya hisabati na sayansi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo rais anavifanya raia wanaviona, na kwa sababu viko kwenye maeneo yao hayo ambayo wanaishi, si kwamba wanahadisiwa kama propaganda. Shule zinajengwa na zinaonekana ziko kwenye kaya hizo, kwenye jamii hizo, na wanaona. Kwa hiyo ndio maana wakati hawa jamaa wanafanya utafiti wao, wananchi walionyesha imani kulingana na hayo wanayoyaona kwenye maeneo yao. Vitu vimejengwa vizuri sana kwenye upande wa afya, kwenye upande wa elimu kuna mambo mazuri sana yamefanyika. Lakini kwa mujibu wa wananchi wenyewe, upatikanaji wa maji ama huduma za maji mijini na vijijini umefikia karibu asilimia 90 sasa kutoka asilimia 72.3 2021. Huduma za maji zimeboreshwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Ni kwa mujibu wa utafiti. Na ni kwa nini wananchi hawa wanaona rais anafaa kuendelea kuongoza nchi yetu? Kwa sababu ya mambo haya. Tumeanza na utafiti, ninawatolea sababu kwa nini wananchi wanaona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anafaa kuendelea kuongoza tena miaka mitano mingine kwenye uchaguzi wa mwaka huu, kwa sababu hizi ambazo nazisema. Upatikanaji wa maji kutoka asilimia 72.3 2021 mpaka asilimia 90 2025. Mradi wa maji ule wa Arusha asilimia karibu 95, mradi wa maji Kigoma karibu asilimia 98, kuna mradi wa maji pale Pwani Dar es Salaam 99. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo asilimia 96, kuna vitu ambavyo Mheshimiwa Rais amevifanya na wananchi wanaviona. Kwa sababu haya mambo hatusemi kama kuadaa watu. Umefanyika utafiti, lakini mambo haya ukiangalia madarasa, ukiangalia baadhi ya majengo ya hospitali, vituo vya afya na zahanati yamejengwa kwenye maeneo ya watu na wanaona. Hizi shule zinajengwa kwenye maeneo ya watu na wanaona. Kwa hiyo si vitu ambavyo tunavisema tu kutoka vichwani mwetu. Wanasema hata ukiangalia ukarabati wa viwanja vya ndege pamoja na ujenzi wa uwanja mkubwa wa kimataifa Msalato vinamuongezea Mheshimiwa Rais nafasi kubwa sana ya kushinda kwa asilimia kubwa kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Ule uwanja wa Msalato utakuwa ni uwanja mkubwa sana wa kimataifa kwa Tanzania na kwa Dodoma. Watanzania wanaoishi Dodoma na makabila yaliyoko hapa wanahitaji kujivunia sana kwenye swala hilo, kwa sababu ni uwanja ambao utavunja rekodi na historia katika moja ya viwanja vikubwa sana Tanzania na Afrika na hata dunia, kama hichi kiwanja cha Msalato kitaisha, kwa sababu sasa hivi wanaendelea na ujenzi kwenye njia ya kuruka tu, kuruka na kutua ndege na pamoja na jengo la abiria. Kwa hiyo kuna hatua kubwa sana zinafanyika, lakini kuna baadhi ya viwanja vingine, ndugu wa Tanzania wenzangu, mnaonitazama na kunifuatilia, sababu gani wananchi wanaona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anafaa kuendelea? Wanakuambia wenyewe, si maneno yetu, walikuwa wanasema wao wenyewe. Kwa sababu tulikuwa tunatembea kwenye ngazi ya kaya, kwenye vijiwe, kwenye ngazi za kahawa, kuuliza vijana, watu wazima, wasomi na wasiosoma. Kwa mfano Geita pale kuna kiwanja cha ndege cha Geita, kuna kiwanja cha ndege cha Songea na kuna kiwanja cha ndege cha Mtwara, kuna kiwanja cha ndege cha Iringa, kuna kiwanja cha ndege cha Songwe, kuna kiwanja cha ndege cha Musoma kule alikozaliwa baba wa taifa, kinaendelea vizuri. Kuna kiwanja cha ndege cha Shinyanga, kiwanja cha ndege cha Kigoma nishasema, kiwanja cha ndege cha Tabora ambapo ndege zinaendelea kutua pale na watu wanaendelea shughuli zao, na kiwanja cha ndege cha Sumbawanga kule ambako watu waliona ni pembezoni mwa nchi, lakini mambo yanaendelea kwenye mambo ya ndege. Viwanja vyote hivi vimegharimu karibu bilioni 136.85. Wakati wananchi wanazungumza na sisi ambao tunakuja kufikisha ujumbe kwenu Watanzania wenzangu, tunatafuta na takwimu pia za vitu ambavyo vinaendelea katika serikali hii. Sio unatoa tu utafiti wananchi wameongea nini, lakini takwimu huna. Tunajaribu kuwaonesha kwa upande wa viwanja vya ndege, mafedha mengi sana yamewekwa hapo, karibu bilioni 136.85. Fedha ya Watanzania ni kodi za Watanzania na zinafanya kazi. Kuna barabara, ujenzi wa barabara, kwa sababu pia kama ninavyosema wananchi wanaona ujenzi wa kiwango cha lami ni zenye urefu wa kilomita karibu 216.26 na kiwango cha changarawe kilomita 1124.3. Kwa nchi yetu hayo mambo yanaendelea vizuri. Barabara za TARURA kilomita karibu 232.64 za lami na kilomita 8181.65 za changarawe. Ni maendeleo makubwa. Hayo ndio yanafanya wananchi waone hakuna haja ya kubadilisha uongozi. Makaravati kwenye mambo ya mabarabara 206 na madaraja 405 yamejengwa kwenye kipindi cha serikali hii. Na barabara za lami kwa mfano Tabora Nyahua kilomita 85, Nyahua Chaya mpaka Chunya kilomita 85.4, Manyoni Itigi Chaya kilomita 89.35, Mbeya Luanjilo kilomita 36, Chunya Makongorosi kilomita 39, Mtwara Munivata kilomita 50, Lusitu Mawengi kilomita 50, Kidatu Ifakara kilomita 68, Makutano Sanzate kilomita 50, Moronga Makete kilomita 53.5 na Dodoma Outer Ring Road, ile Dodoma hii ya Ring Road inaendelea vizuri na watu wanaoishi Dodoma wanaona. Na kumbuka kuna upanuzi wa barabara kwa kiwango cha lami. Unajua tatizo ni kwamba watu hawaongei. Kuna upanuzi wa barabara kwa upande hii Ring Road iko kivyake kwa upande wa makao makuu ya nchi, lakini kuna upanuzi wa barabara Dodoma Singida kilomita 50 kwa maana ya njia 4 2 2, Dodoma Iringa kilomita 50, Dodoma Arusha kilomita 50, Dodoma Morogoro kilomita 70. Maana yake ni kwamba unapokuwa unaingia Dodoma, unatokea Arusha, unakutana na barabara kama zile za Kimara, Ubungo, Dar es Salaam. Unapokuwa unatokea Iringa unakutana na barabara za namna hiyo. Unapokuwa unatokea Dar es Salaam unakutana na barabara za namna hiyo. Unapokuwa unatokea Mwanza unakutana na barabara za namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, na ndugu wananchi wenzangu, tunasema haya kwa nia njema, kwa sababu kazi kubwa sana anaifanya msemaji wa serikali Gerson Msigwa. Anafanya kazi kubwa sana kwa kweli, pamoja na wizara nzima inayohusiana na mambo hayo. Lakini sisi kama watu ambao tuna support juhudi za maendeleo zinazofanywa na serikali yetu, tunawafikishia wananchi kile kinachofanyika. Kwa sababu upande mwingine wao wana oppose kile linalofanyika, na upande wetu sisi ambao tunaona vitu vinafanyika tunawafikishia wananchi kwa njia hii pia ya vyombo vya habari. Kwa hiyo naombeni wananchi wenzangu na Watanzania wenzangu mnielewe. Ndio maana tunakuja na utafiti huu, lakini pia tunaweka takwimu. Kwa nini? Kwa nini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatarajia kushinda kwa asilimia 91 plus? Nimewaonyesha takwimu. Takwimu ziko hapa, takwimu ziko. Na ni kitu gani kinachochea watu kusema kwamba Mheshimiwa Rais wetu atashinda kwa asilimia hizo? Takwimu. Na tunazungumzia usafiri, hali ilivyokuwa mwaka 21 nyuma na sasa 25, kwenye mambo ya usafiri kuna maboresho makubwa sana. Na wananchi wakazungumzia SGR imerahisisha kwa kiwango kikubwa sana habari ya safari za watu mbalimbali na raia wa Tanzania wanafurahia SGR sasa. Lakini mambo ya ndege, mambo ya barabara, mambo ya vituo vya afya, kwenye ujenzi wa mashule haya ya sekondari, ujenzi wa madarasa na shule za watoto wa kike wenye mikondo ya sayansi. Kuna mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameyafanya. Na wakati nahitimisha ili nikaribishe maswali, nilikuwa na ushauri. Watu wanazunguka wanaongea, lakini wananchi nyinyi wenyewe mnalo jukumu. Mnaona kwa macho, mnasikia kwa masikio mambo ambayo Mheshimiwa Rais wetu anafanya. Amefanya vitu vikubwa na nyinyi mnapaswa kuwa mnafuatilia. Shule iko hapo barabarani, mtoto wako anasoma hapo, kijana wako anasoma hapo. Alafu kuna mtu anakuja anakuambia serikali haijafanya chochote, wakati mtoto wako anasoma anakaa kwenye darasa jipya lililojengwa na serikali hii ya awamu ya sita. Kwa hiyo wananchi pia mwe mnajaribu kuangalia tulitoka wapi, tupo wapi na tunakwenda wapi. Serikali haiwezi ikafanya mambo kwa wakati mmoja tu, kila kitu kikawa sawa. Ni process, ni hatua. Nafanya hatua, tunaanza hapa, tunakwenda hapa, tunakwenda hapa. Priorities, vipaumbele, tunaanzia hichi, tunakuja na hiki, tunakuja na hiki. Hatukuwahi kudhani kwamba tutakuwa na usafiri wa treni inayotumia umeme, lakini leo ipo na wazungu na baadhi ya nchi za Afrika wanakuja kujifunza kwetu. Mheshimiwa Rais amefanya shughuli nyingi sana. Nilikuwa nafuatilia kitu kimoja hivi, nadhani tumewabiti wa Kenya, tumewapita wa Kenya kwenye watalii, kwenye nchi ambayo imetembelewa na watalii wengi. Nisije nikasema tu kwenye Africa Fact Zone, Africa Fact Zone utakutana na hayo mambo. Nchi ambayo imetembelewa na watalii wengi kwa mwaka wa 24.